Hebu sasa subiri kwanza. Yaani tatizo yani nikikatika linaenda hivi bwana Osam bwana.
Au sasa unataka uchezaje? Bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi, utatoa utoi, Madija utatoa utoi, utatoa utoi.
Itakuwa pambe hiyo.
Noma sana.
Yaani afu ukifika huko kunaitwaje huko kwenye kuna madance dance wale wanaofanya hivi sijui nini.
Eko foto, king, vunja shingo, king, eko tite, eko tite.
Yaani itakuwa yaani afu tuna dance mimi na wewe. Yaani hiyo tunapoenda kwa nani leo?
Kuomba kazi.
Kuomba kazi za kudansa. Huyo Mose Iyobo sijui nani huyo Zungu sijui nini hao wote hatuwezi.
Basi mwambie mama ili tumbo asikutoe.
Fresh tu tena afu limenipendeza ajui tu anataka nikomesha.
Yaani.
Ile bado hujanikomoa.
Aya tunaondoka, aya twende tunaondoka, aya tunaondoka, tunaondoka.
Mama Khadija, nimekuchoka wewe mwanamke. Unafanya nini hapo na mwanangu? Eh? Sasa wewe naona unielewi kuongea kwa mdomo eh? Nimekuondolea maumivu ya tumbo lakini bado hutaki kuachana na mwanangu. Sasa yataendelea hayo maumivu ya tumbo. Sasa kwa sasa hivi siongei na wewe. Yaani sasa hivi naenda hivi. Umenielewa? Kwanza wewe sogea pembeni. Naenda na hivi na wewe. Umenielewa wewe mwanamke?
Yaani mama mkwe tulia, yaani ninapokupenda unajichosha mama mkwe.
We!
Kwanza mimi naumia. Siumii wala nini? Yaani ndio kwanza hapa mama mkwe, yaani unanitrendisha kwa sababu yaani una style nyingine za muziki bila kuona hichi kitambi hata zino ona hivi kama hivi yani. Teko mama kideko anya kideko anya kideko mama twende kideko. Na ile nyimbo ile ya
Yaani we mwanamke usinichezee. Kama iko kiduku mimi mwenyewe naweza kucheza, usifikiri yani mimi sichezi kiduku. Mimi nacheza mambo ya zamani taarabu, sina muda wa kucheza kiduku. Umenielewa mwanamke? Hivi unanielewa? Ila sasa hivi mimi nataka mimi naye nizipali. Umenielewa? Nimekuchoka.
oya, mimi nakuchezea ile ni mchezo nyimbo gani?
Pigana.
Mimi nataka nipigane na wewe.
Oya, unamjua Komando Kipenzi? Ile za tai chi ile shusha. Osman Bey ile sha mapanga yani nakukalia hivi. Oya, afu na
Yaani mimi naogopa mapanga yako. Naogopa mapanga yako mimi.
sasa mama mkwe nini babu?
Sikiza mama Khadija. Unajua nishakuchoka sasa hivi. Kuanzia sasa hivi. Mimi mwenyewe mambo nayaweza. Umenielewa hivyo?
Yaani mama mkwe ninavyokuambia, mimi usinitisha wala nini. Osam nenda, wasikia? Taonana, nitakupigia simu. Tutakutana pale pale. Umesikia Osam eh?
Utakula naye pale leo mtoto wako yule. Wewe mtoto wako. Eh?
Ai mama mkwe na wewe. Kwa haraka tupigane.
Mimi nataka tupigane kwa sababu nishachoka. Kelele gani nishazichoka, njoo tupigane.
Unajua mama mkwe mimi nina roho mbaya. Yaani nina roho mbaya, mimi nishakula nyama mbichi, nyanya mbichi mimi nishakula. Yaani hata mafuta ya kula yenyewe mimi nishakunywaga hivi hivi. Kidumu cha lita 3 mimi nimekunywa.
Wewe kama ushakula nyama mbichi, mimi nimeshakunywa mafuta, nishakula paka sana tu, kumbe nyama. Wewe paka ushai kumuona analiwa?
Sasa paka tu. Wewe unajua wale chura wale, panya mimi ninavyomuogopa yule. Nishe kukimbiza naye nikamdandia ile kwa juu. Ndeng!
Na kuona unaleta masiala.
Oya, nilipomdandia.
Ujue unaletea masiala.
Oya, nilipomdandia. Songei sana.
Mimi mwenyewe kucheza najua, usifikiri kucheza mimi sijui.
Cheza, cheza.
Eh? Unafikiri mimi sio kusikia? Siwezi kwa kiduku, unafikiri siwezi, unafikiri siwezi, unafikiri siwezi, unafikiri wewe vipi?
Nataka chumba msebule, nataka chumba msebule.
Usiniimbie mimi. Eh?
Basi najimbia mwenyewe.
Imba mwenyewe.
Dalali we, nataka chumba msebule, nataka chumba msebule, mimi chumba msebule.
Eh?
Unaziweza hizo?
Mimi siwezi. Mimi siwezi, nimekwambia.
Mimi nina nguvu.
Mimi mwenyewe naziweza, utaniambia nini? Naziweza vizuri tu.
Ila mama mkwe Mungu kakujalia.
Kanijalia kitu gani? Nishakwambia sitaki mwanangu.
Kwa chumba msebule.
Umenielewa?
Mama mkwe.
Mimi sio mkweo. Yaani nishakwambia. Yaani sasa hivi hilo tumbo litakuja litapasuka. Maana yaani bora nikurudishie yale maumivu. Kwa sababu si unalinga kwa ajili unacheza cheza kiduku na wewe Samwe. Ngoja niarudishe yale maumivu. Kama utapata chance wewe ya kucheza.
Mama mkwe nisamee, mama mkwe.
Mama mkwe nisamehe, mama mkwe. Mimi mkwe wako una mkwe kama mimi, ushindwe na ulegee.
Sasa hivi ni Nilikuwa nasikia raha nacheza, maumivu sina. Afu tena nataka lipasuke kweli jamani. Nitadhalilika. Sasa mimi nataka nimtoe mwanao tuende huko kimataifa tukadansi. Afu leo unakuja kunipasua tumbo hili.
Eti nikononsi. Unaniambia hivi, yani wewe adhabu, yani hilo tumbo litapasuka na mambo mengine bado yanaendelea. Kwa sababu kila ninachokuambia kuhusu mwanangu unielewi. Nikwambie nini mpaka ujue kama sitaki na mwanangu? Eh? Au unataka ndio hiyo tuanze kupigana mkono ngumi, umesikia? Kwa sababu kila ninavyokuambia unielewi, si ndio eh?
Hizo ngumi za ndoige.
Ah, sasa twende, endelea.
Mimi nitakupa mpalaso mpalaso hii. Unaijua mpalaso mpalaso wewe? Yale mpalaso mpalaso natukuja pu na kupiga moja tu mchomoko.
Mimi sina kupiga teke na hilo tumbo lako chali umedondoka, una nini wewe? Tumbo kubwa kama kacha embe. Una nini?
Afu unanitesa kweli.
Na hapo bado. Nigeukie huku kama mwanamke kweli.
Oya. Oya. Mama mkwe. Nimekuona unalendenda hapa nimenyamaza, unaniona bwege, unaniona sijui kitu gani. Umeshoboka na madera, nimekupa. Mwanao kanipenda unaanza kumind. Kitu gani? Wewe unatakaje kwani?
Mimi nataka ngumi.
Nataka ngumi. Sasa tulia nikuonyeshe. Za kitaichi, za kikomando. Za mimi nakuogopa. Haya, twende sasa. Mimi nakuonea huruma mama mkwe, nakupenda.
Wewe mimi na yeye kumwekea huruma mwenzie nani? Angalia huo mtumbo wako. Mimi ndo nakuwekea huruma wewe, liangalie hivi.
Wazani nitakuachia unipige tumbo langu.
Jaribu sasa.
Mimi nakuangalia tu muda wote.
Ti mama mkwe. Mimi sina mkwe kama wewe, mtu mzima. Sikutaki. Kwani unapenda kunitaita mkwe? Mimi mwanangu hakutaki. Na mimi mwenyewe sikutaki, nishakwambia. Unapembeleza mama mkwe wewe vipi?
Nakupenda wewe na mwanao.
Na mimi ndo sikupendi wewe na familia yako.
Au Sam kashakula sana 3,000 zangu, sikubali.
Alikuwa anakuomba si mwenyewe unajipendekeza. Unalazimisha mapenzi kwa mtoto. Nishasema mimi sitaki. Haya, twende sasa.
Mama mkwe jiangalie. Mimi nina roho mbaya mama mkwe. Mimi nishafanya sana na Osam yani. Ninavyokuambia Osam mimi nishafanya naye huu ni kitambo sana. Wewe unaona kama unaigiza mama.
Mimi mwenyewe muuni, yani wewe mimi muuni, hata wewe sio muuni mimi ninavyokuambia. Kwa hiyo mimi unitishi wewe. Njoo sasa, sogea hapa, vuka mstari kama unaweza vuka. Njoo. Sogea sasa. Linajizungusha kaa feni, kaa panga boy, sogea hapa.
Mama mkwe. Mimi nitakununulia nini Msomali mmoja.
Mimi Msomali kitu gani? Mimi wewe Msomali, mimi unitishe kwa Msomali.
Sasa kwa nini unataka unitoboe ile tumbo au kilazima au?
Makesi unanichezea au nikujaribu kidogo?
Mimi nataka nitushindane kwa kucheza video. Kwani wewe naona ngumi uwezi, mama mkwe utaumia.
Mimi nicheze miduku hiyo mimi chizi. Wewe unajiona uko timamu wewe hapo. Unacheza cheza ovyo, mama mtu mzima, ujielewi, yaani unajifanya kama umedata, kumbe una akili zako timamu wewe vipi?
Mama mkwe basi nisamee. Ili tumbo niache nalo kwa sababu nina show nalo. Osam kalielewa sana ili tumbo.
Sasa litakuja tumbo zaidi ya hilo. Hilo si sasa hivi nimekupunguzia, sasa nakuongezea mara 1000. Tuone kama utatamba na viduku kama utacheza. Mimi ndo nakwambia.
Kwa naongezeka.
Sasa hilo tumbo hilo.
Nitakuwa pambe.
Wewe unanichezea mimi hujajua mimi mwenzako mimi Makonde wewe.
Naenda kwa
Wewe vipi?
unapajua mwana Rumango wewe?
Nini mwanarumango hapo tu, hata ukiwa na hasira unafika. Mtwara unaweza kutembea mguu, wewe usinitanie.
Sina panda huko tu, kwani kitu gani?
Labda. Mimi najua kucheza. Wewe unajua kucheza wewe?
Kwa sababu mwenyewe ananielekeza.
Unachezesha hivi tumbo unalichezesha katika viuno kama utaweza.
Sichezeshe. Na katika si. Katika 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 tuone.
Unachezesha tu.
Katika.
Akili una wewe mkwe wako lakini boksi.
Nikubali.
Sikutaki.
Nakugaia na hela.
Hela kitu gani? Kwani mimi hela siwezi kutafuta?
Nakupa 3,000, nakupa 3,000.
Kukupa 3,000, 3,000 una 3,000 muonge Osam, mimi utanitisha na 3,000 mtu mzima mwenzio kama mimi.
Sasa unataka nini mama mkwe? Si niache naye? Niache naye, nitumwa nimekwambia niachie.
Wewe vipi, nenda huko bwana, unaishi wewe.
Sawa.
Katafute watu wazima wenzio huko.
Sawa.
Mama Khadija rafiki yangu, sikiza nikwambie. Mwekee huruma mtoto mdogo yule mwanangu, mwachie. Ule mtoto mdogo kwako rafiki yangu. Kwani unanifanyia hivyo mwanamke mwenzio Mama Khadija? Unataka mimi nifanyeje?
Hii sasa kumbe mama mkwe, kumbe hii. Wewe unamjua Osam? Osam niachie mimi. Wewe fanya kama umenigaia. Sababu gani umjui? Wewe unamuona mdogo tu kwako. Mimi namkubali sana Osam.
Wewe. Ana maajabu gani sasa Osam unavyomwambia mimi unanikubali? Yaani sijakuelewa una maana gani yani?
Yaani wewe kwako unamuona mtoto. Kwangu mimi anatosheleza. Ni Osam huyo. Kumbe unanipenda mama mkwe, unanikubali. Naogopa. Simwachi ng'o.
Tamwacha tu.
Simwachi.
Pamoja na kuomba, nimejishusha lakini bado unataka ligi liendelee.
Basi nitoe hili.
Hilo sio kama nitalitoka sababu naona unanichezea chezea. Naenda unaingia unatoka, yani sikuelewi. Kwa kwanza nitakuacha nalo bado hatima yangu ya hatima yako haijafika.
Ukiniacha nalo na mwanao simwachi. Ukileta nitamwacha. Basi wanataka
Kunakoendea sasa Osamu atalichoka tumbo hilo, kila siku atakuwa analibebelea nini, atalichoka tu hilo. Labda uendelee vile. Osamu sio fulani tu uendelee, lakini hivi hivi atalichoka.
sasa hivi simlogi Osam. Mama mkwe anipende. Osam sana ananifuata mwenyewe. Wewe mwenyewe utanifuata fuata. Kwanza dawa zishaanza kukolea. Wewe mwenyewe unaanza kunifuata fuata. Hata sijui umetokea wapi, umetukuta hapa na starehe zetu tunacheza na Osam, wewe umeleta shobo. Yaani mama mkwe ninakushangaa sana bwana.
Kwani mimi bila kwa Osamu ningekufuata hapo? Wewe ujue mimi kilichonifuata nini? Mimi nimemfuata mwanangu, mimi sijakufuata wewe. Ukae ukijua.
Dawa zangu zile.
Sasa dawa zako unamloga Osamu, unilogi mimi.
Muone mama mkwe, I love you.
I love you, I love you, I love you gani? Yaani umemwandikiza mwanangu mpaka upalanta. Anajikuna kuna saa zote anajikuna, akikaa anajiwasha, anajiwasha. Basi uoge. Kwa sababu wewe mchafu ndio maana mtoto anajikuna.
Sasa hujui hakuna starehe tamu kama ya upele. Kwa sababu kuna ile nyimbo bwana mkunaji limemkuta pele. Inaitwa akololo.
Sasa si bora ujikune tu bila ugonjwa kuliko wewe uliompa ugonjwa uliompa. Iwe vipi?
Na nyimbo imeimba. We mama paranta unawasha. Yaani ule uparanta nimempa yeye, hata tukifanya mazoezi hapa ya kucheza na tunaimba tu paranta, we mama unawasha. Uparanta, we mama unawasha. Yaani unajikuna. Kujikuna kuna raha yake bwana. Sikwambie mtu mama. Yaani mama mko ungeupata wewe.
Lakini yote kuto kuoga wewe mtu mzima wewe, uko mchafu.
Ungeenjoy. Jamani nasikia raha kupata mama mkwe kama huyu. Anavyonipenda.
Mama mkwe. Angalia lilivyokuwa ili jana mke ka trafiki.
Sasa safa za nami traffic. Wewe uliona nimevimbiana kasa na mla michelini. Lione. Mbele aliendi nyuma alirudi. Lipo lipo tu kama gegedu.
Eti sana mla michelini, niangalie vizuri mimi sana mla michelini.
Sasa mimi nikianza kusheki
Mtoto wa kike unanyoa tangu lini? Baya. Ha.
hapo hata sijali wala nini. Mimi ndo kwanza naendelea. Yaani muda wote tu ni hivi.
Hai.
Yaani umenipa mwendo.
Hey. Ya, uko kucheza kwako viduku eh?
Akupae kilema.
Ndio kunakokupa sifa, si ndio?
Ndo kuna ponipa sifa eh. Wewe uone kana
Mwanamke una aibu wewe. La!
eti mama mkwe huyo. Mama mkwe. Eti mimi nimenyoa sio nini. Sasa nataka nifanane na Osam au hujui? Osam ananipenda na Osam ndo aloniambia ninyoe.
Sasa mkikaa ndani mwanamke nani mwanamume nani anajulikana? Kwa mfano.
Sasa kama unaziona nzuri nzuri zina nini nini zikishikwa tu. Osam nikigusa tu hizi nywele zangu anasikia raha huyo hatari.
Ila unacheza viduku unajua.
Jamani, mama mkwe.
Jamani.
Nacheza viduku. Ndio maana Osam anapenda anakuja kunini kucheza.
Ati ndio maana Osam anapenda. Unataka haya sitaki. Mwangalie Osam anapenda nini? Huko huko.
Sasa mama unanikubali alafu mwisho wa siku kisa mwanao. Mimi mwanao simwachi.
Mimi sijakubali, mimi nimekusifia tu. Unajua kucheza mtu mzima.
Simwachi wala nini.
Sasa utamuacha.
Na simwachi.
Utamuacha.
Simwachi.
Simuachi.
Nakupenda wewe na Osamu wangu.
Osamu wako umemzaa wewe.
Wa kwangu.
Unajua kitovu chake kilichokuwa kilikofukiwa. Eti
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunilindia kitovu mpaka sasa hivi ananipa roho.
eti
Hey, mama mkwe.
hapa dada, ukiyajua ya bara mimi najua ya pwani. Tafuta lingine. Mama mkwe. La kuongea tugeukane sura, usinipe mgongo mimi.
Ili unitoboe tumbo langu. Ndio maana najikwepesha.
Hilo nitakukuta jambo ninavyokuambia.
Mtazama mtoto kafanana na Osamu, analipenda hata lile tumbo. Sasa ndo kwanza ananiambia mwambie mama asikutoe.
Kuna mtoto unavyojua mo? Kuna mtoto, kuna mtoto mo.
Mama mkwe, nitakuja kukupasua wewe.
Sogegeuka.
Nitakuja kukupasua.
So mama mkwe, jina la mama mkwe life.
Hey. Hey.
Sitaki.
Wanataka nikuite nani?
Umenielewa eh? Mwanangu hajaoa bado na sitarajii kama mwanangu atakuwa na mwanamke. Samahani sana, niachie mwanangu.
Osamu wa kunioa ni mimi na hataki mtu yoyote zaidi yangu mimi.
Ndio kwa maneno yako hivyo, ukikaa naye ndio ujinga wenu, mnaongea hamna akili. Wewe na Osamu wote naona hamna akili. Wewe mtu mzima aweza akakupotosha Osamu wewe.
Mfungie ndani asije kwangu.
Namfungia ndani, unamvuta mwanangu kwa madawa. Shirikina na bado nitakuhangaikia.
Ananipenda, ananipenda. Ananipenda.
Mbona unaficha hilo tumbo lako kabuyu?
Unalitaka eti unalita basi mtongoze. Hivi mama mkwe unakumbuka? Unakumbuka mama mkwe wangu?
Ya.
Unakumbuka ile kipindi kile tulivyokuwa tunaenda kwenye mashughuli, tunacheza zile taarabu, mimi naye damdamu, wenyewe tunapendana kwa heshima na nidhamu, na raha tunapeana.
Hapa. Ehe, ongea shida yako, nishachoka na hizo taarabu. Ehe, shida yako.
Umesahau kile kijana nilivyokuwa nakununulia shoga yangu.
Wewe naye unanichosha. Tatizo wewe ndugu yangu ndio hivyo. Mimi ningekuachia Osamu lakini ndio hivyo naogopa mwenzio.
Unaogopa nini?
Watu watanicheka.
Niachie babu. Shoga yangu hapo ndo, yani hapo ndo nakupenda. Niachie ile siri, tufanye siri bwana, maisha yaendelee ninavyokuambia. Kwa sababu gani? Ujue mimi kipindi kile nakununulia vinyamanyama, vinini, vyakula vya kule, tukienda kule kwenye shughuli watu wanatuangalia na kukununulia vinywaji, afu tunavyocheza taarabu vile basi watu wanatuona pambe.
Jamani.
Lakini sasa hivi ndugu yangu, sijui nani anakushika masikio.
Saizi unaniuzi. Kutokana na ulionifanyia na mtoto wangu ndio maana mimi sasa hivi sitaki. Usianze kujiongelesha, kujichekelesha kama chizi kaona jalala jipya aka. Mimi ni mambo ya mtoto wangu ndio unachonichosha hivyo mwenzio. Saa nyingine.
Udugu, udugu. Kwa hiyo ni Osamu tu.
Shida yangu tu Osamu mimi sitaki.
Tufanye siri basi.
Siri tatizo siri wanakuwa tu, yaani siri mtu mmoja tu lakini wakiwashia kwa watu wawili au watatu sio siri.
Mimi simwambie Osamu kama siri yangu mimi na wewe. Mimi nitakuwa na Osa, lakini siri ni mimi na wewe.
Majirani wa pembeni.
Wewe unasikiza majani ya pembeni wanafiki toka wote. Mimi na wewe ni udugu. Alafu kuna shughuli wiki ijayo. Nitakununulia mpaka kijola udugu.
Hadi wewe.
Jamani.
Tatizo wewe shoga yangu tuinuani. Ndio hicho sitaki.
Utaki hata nyama leo?
Aka sina hata shida. Nikitaka mwenyewe hela ninayo naenda kula machinjioni.
Basi nikutoe auti.
Auti. Tu tuende shoga yangu. Lakini wewe tatizo unanisaliti.
Twende.
Kwani usiachane na Osamu ushoga uendelee?
Wewe twende. Oh, Osamu bwana, mimi siwezi.
Mimi habari hizo kuniambia hataki kuachana na Osamu ndo sitaki hizo. Ndo tunachogombana mimi na wewe. Na kugeukia sasa hivi sasa hivi inakuwa kama mbogo hapa.
Na kumbe una fadhila wewe.
Oko.
Mambo yote ninakufanyia pia. Nikufanyaje? Nikubeba mgongoni? Usinichoshe babu wewe. Ka. Niondokege zangu maana naona unanichosha mpaka dakika hizi za mwisho nishachoka.
Sasa sikiza nikuulize mwanamke mwenzangu. Dai. Utaniachia mwanangu tuendelee ushoga wetu Au ndio utakuwa bado unanisumbua kuhusu swala la mtoto wangu? Niambie.
Mimi udugu uendelee.
Udugu uendelee. Mwanangu unaachana naye au?
Mtoto litumbo. Mimi mwanao nakuachia.
Ah, wewe. Kiwepesi tu hivyo. Wewe unasikia wewe.
Sasa unatakaje ndugu yangu? Unatakaje? Nimbebe mgongoni nikwambie huyu hapa ti. Sio maana umemkuta hapa kakimbia mwenyewe. Ina maana wewe kwenda kuongea naye yeye, mimi tumalizane mimi na wewe, udugu mambo yetu yaendelee. Kuna shughuli kesho kutwa hapa. Unadhani kuna nini? Mimi nataka nikupendezeshe mkwe wangu, watu wakianza kusema pembeni.
Mkwe sitaki swala la mkwe.
Haya basi. Kila mtu augulie pake. Sababu mimi nishachoka mpaka dakika hizi.
Mimi mwenyewe nimekuchoka na ile tumbo ila nataka lifike mpaka hapa. Nikwambie.
Nashukuru sana mama.
Hujulikani mbele, hujulikani nyuma. Hebu niambie. Afu nataka uwe mwangalie mwanangu alivyokuwa sharobani.
Maana nimekuwa mnazi. Ndio hicho kinachonipagawisha.
Hapa mwanangu anataka sister du anaotembea hivi.
Yaani katika vitu
Sio wewe.
wana maradhi hawa watoto wa siku hizi, wana matundu mengi mengi, achana nao.
Si habari ya mjini watu kwa wavulana.
Aka mwanao simpeta mchanganyo.
Najua mwenyewe.
Kaelewa sehemu moja tu. Kwa Mama Khadija. Mama Khadija mashamshiamu.
Una lolote, una lolote. Mwamba ngoma siku zote ujivutia kwake.
Ila nionee huruma udugu. Maana nimekuwa kama nakasha koo.
Na bado dada, utazidi kupauka kaka kijola cha mwaka 47 kilichochoka. Ndio utazidi kuwa wewe.
Ila naye mwenyewe sasa hivi hata unini vijora vipi hakuna.
Hebu niangalie.
Hicho kipya. Hicho sasa nikununulia mwenyewe hichi.
Hichi. Una haya dada wewe. Una haya. Jisikie. Hebu jiangalie juu chini mpaka chini. Eti nimekununulia.
Mimi naishia hapa, hata nadhani nafika hata huko chini. Sifiki.
Unafikiaje hata kuinama? Hebu inama kama unaweza.
Mate yenyewe natemea hapa.
Inama, jaribu. Sio ujue kucheza sana. Tumbo inama kama unaweza. Baki mdogo kaa kipilitoni.
Nateseka.
Najua hujui. Nakumalizia unasemaje?
Niache niende nikapumzike.
Wasalimie. Mimi ndo mama Osamu, ukisikia mwingine photocopy. Hautakuwa mkwe wangu miaka 100.
Hey! Eti sio mkwe wako. We, napendwa sana.
Eti napendwa. Penda utapendwa wewe. Una nini? Mtu mzima ovyo.